Amen, amen, amen. Bwana asifiwe na karibuni tena katika kipindi cha Bible Study, kipindi kinacholetwa kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu pale Dallas, Texas. Lakini tupo kama ambavyo wewe upo, tupo katika state tofauti, tupo katika nchi tofauti, wote tukiwa tuna kiu ile ile ya kujifunza Biblia. Na kwa siku ya leo ikiwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, huwa tuna kawaida ya kuwa na kipindi hiki kwa staili ya maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho, kwa style ya aina yoyote, so long as ni kipindi ama niseme maswali ambayo ni ya Kikristo na tunaweza tukayapatia ufumbuzi ama usuluhisho ama kujaribisha kuchangia kwa kutumia Biblia yetu takatifu. Kabla sijamkaribisha mchungaji kwanza, basi nikukumbushe kwamba kwa hivi sasa kipindi chako kipo katika mute. Tutaanza maswali na majibu moja kwa moja, na kwa siku ya leo najaribisha kumsubiri hapa, naona mtumishi wa Mungu okay, sasa ameingia. Karibu sana baba. Basi nikukaribishe mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, atatufungulia kipindi cha leo kwa sala ya jioni. Karibu baba mchungaji.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Basi niende kufungua. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema ili kujifunza kila moja na mwenzake. Baba, tunakwenda kuanza kipindi hiki kizuri cha siku ya leo katika jina lako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana baba mchungaji Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa yetu ya Umoja, kwa kutufunga kipindi kwa sala ya jioni. Na kwa mara nyingine basi niwakaribishe tena katika kipindi chako cha maswali na majibu mwanzo mwisho. Ni kipindi cha 7 kwa mwaka huu. Kumbuka kwamba kila mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi cha namna hii. Tunakuomba wakati tunaingia katika laini hivi sasa, tafadhali endelea kuwa shemasi, forward ile invite iliyokumbusha wewe katika kipindi, forward kwa watu wengine kama watatu popote palipo duniani, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili, especially kile cha maswali na majibu, kipo hewani. Naam, basi tutaanza moja kwa moja. Kila mtu hivi sasa simu yako iko muted. Tunaomba ubonyeze alama ya nyota nambari 6, utajitangaza japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utaweza kuuliza swali lako ndani ya dakika 2, we hope. Na atakayekuwa anajibu ama kuchangia atapata dakika moja ya upendeleo, ataweza kujibu ama kuchangia hilo kwa dakika 3. Karibu. Karibu, karibu mtu yoyote, ruksa kuwa mtu wa kwanza. Swali lolote lile, inawezekana ikawa ni kitu ambacho tumekisikia katika masomo yaliyopita, including Bible study ama prayer line, ama ni kitu ambacho unakifikiria tu mwenyewe kwamba kilikuwa kinakutatiza somewhere. Hii ni sehemu maksusi kabisa ya kuweza kusema kwamba unapata nafasi kuuliza swali hilo. Kama nilivyosema, tupo katika mute. Bonyeza alama nyota namba 6 itakutoa katika recording kama kawaida, and then utapata nafasi ya kuuliza swali lako. Karibuni. Sidhani kama nitakuwa nimemute watu kiasi kwamba inashindikana ku unmute. Labda mtu yoyote tu jaribisha ku unmute, say something to make sure kwamba sije kawa watu wanashindwa kuji unmute kwa kubonyeza alama ya nyota nambari 6. That's it. Okay, at least one line imeweza kuisikia, although ilikuwa ni ya host hiyo. Najua nasikika, but mnaweza kubonyeza alama ya nyota nambari 6. Inawezekana tumewafungia, hamwezi kufanya hivyo mtu yoyote. Alama nyota nambari 6, japo useme amen, nijue kwamba tuko sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Okay, line iko sawa kabisa. Amen. Asante sana. Naam, karibu. Kama kuna mtu ana swali. Karibu, karibu kwa mtu yoyote ambaye ana swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Kama nimesikia vizuri, nafikiri alikuwa ni Mama Wivini ama sio? Karibu, unazungumza.
Yeah, na mimi niko na swali na mie kidogo mi napenda niulize walimu wetu wenye wako na tu.
Amen.
Swali yangu ni kusema, swali yangu yenye niko nauliza kusema nini maana ya Mkristo?
Karibu. Nini maana ya Mkristo ama nini maana ya Ukristo ama the same thing?
Yeah, wala sijui Kiswahili yangu, Mkristo maana yake nini?
Amen. Amen. Karibu, tujaribishe kuchangia hapo. Mkristo maana yake ni nini? Tujaribishe kuchangia hapo. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, tulichangie ile. Karibuni, karibuni. Line ziko open. Huwa napenda niweze kuanza na mtu yoyote, japokuwa ninahesabu hapa nina wachungaji wanne, watano katika line nikihesabu na walimu, but jaribisha mtu yoyote. Mkristo maana yake nini? Mkristo maana yake nini? Karibu mtu yoyote katika wachungaji ambao wanaona katika line.
Bwana Yesu
Amen, amen. Nafikiri kuna mtu. Amen, amen. Karibu.
asifiwe. Mimi ni Mama Margaret kutoka Maryland.
Amen. Karibu sana mama.
Kwa ufahamu wangu, ninavyoelewa ni kwamba Mkristo au Ukristo maana yake ni yule ambaye ni mfuasi wa Kristo, yule ambaye anamwamini Yesu. Maanake Yesu ni Yesu Kristo. Sasa yule ambaye anamfuata, yule ambaye ni mfuasi, yule ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, yule anayempenda Yesu ndiyo Mkristo. Nadhani nimeeleweka, sijui.
Na umeeleweka vizuri kabisa, umetuanzia pazuri kabisa, kwa sababu wakati unazungumza mama yangu hapo, kuna mtu tayari ameshanichomekea kitu katika studio hapa. Anasema, je, ni yule ambaye anamfahamu Kristo ama ni yule ambaye amebatizwa akiwa Mkristo? Nafikiri mtu alikuwa anataka kuchangia katika swali. Kwa hivyo nafikiri tuendelee katika hiyo engo. Swali la kwanza lilikuwa Mkristo maana yake ni nini? Mama Margaret amejaribisha kusema kwamba katika kuchangia kwake amesema kwamba huyo ni yule mfuasi wa Kristo. Nafikiri hiyo definition ambayo wengi tuna share. Sasa kuna mtu amechomeka hapa studio amesema, je, ni yule ambaye mfuasi ama ni yule tu ambaye kabatizwa kwamba ni Mkristo? Kwa hiyo hapa nafikiri amaanisha yule tunaweza kusema Mkristo jina labda sijui. Hebu tujaribishe kuchangia katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Nashukuru sana mtumishi Bwana once again kwa Bible study ya leo, timu yako nzima. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri. Basi kuruka tu haraka haraka kwenye swali, naomba kwanza tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 11 tuangalie kitu hapo. Nitasoma alafu nitakuwa na kufafanua kidogo tu, alafu tutakaribisha wengine. Matendo ya Mitume ule mlango wa 11, hebu tuanzie ule mstari wa 25, lakini ukitaka kupata context ya nani yote anzia ule mstari wa kwanza. Angalia mstari wa 25, 26. Kisha Barnaba alikwenda Tarso kumtafuta Saulo. Alipompata alimleta Antiokia, nao wote wawili walikaa na ile jumuiya ya kanisa kwa mwaka wote mzima, wakifundisha kundi kubwa la watu huko Antiokia. Ndiyo kwa mara ya kwanza wafuasi waliitwa Wakristo. Hiyo ni Biblia Habari Njema ile ya Standard Union Version, ile mstari wa 26 inasema pale mwishoni, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapa Antiokia. Kwa hiyo tunaona kwamba neno Wakristo inatokana na ile root kutoka kwa Kristo, yani Christian ni Yesu Kristo, kwa ni mzizi. Kwa hiyo tunaona kwamba hili neno kwa mara kwanza lilianza kutumika Antiokia, na wale watu waliwaita wanafunzi wa Yesu wa Kristo kwa maana kwamba walikuwa ni wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo sasa ukijaribu kuangalia context hilo neno tuliposoma, ni kwamba waliitwa baada ya kuona kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wanamfuata Kristo, walikuwa wanahubiri, walikuwa yani wanateswa kwa ajili ya Yesu, walikuwa wanateswa kwa ajili ya Kristo. Sasa basi tuki fast forward leo, naweza nikasema kwamba ni term au ni neno ambalo limekuwa tu likitumika loosely, kwa maana kwamba kwa mfano mtu anauliza, hey, wewe dini yako ni nini? Mimi ni Mkristo. Kwa hiyo iwe ni Roman Catholic, Lutheran, Anglican, Pentecostal, mtu akiuliza wewe dini yako ni dini gani, kwa kugeneralize mtu atasema kwamba mimi ni Mkristo. Kwa hiyo kuna kama Mkristo kama term ya kuelezea kikundi fulani. Kwa mfano mtu atasema kwamba mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo, kwa sababu tu unakwenda kusali kanisani. Lakini sasa ukiingia ndani kwa labda niseme hivi kwamba tutaona moja kwa moja, mimi ni wewe hatutakwenda mbinguni kwa sababu tu tunaitwa Wakristo au tupo katika dini ya Ukristo. Mimi na wewe tutakwenda mbinguni kama ni wafuasi wa Kristo, in terms of ya kwamba tumeokoka na tumempa Yesu maisha. Kwa hiyo ili neno linatumika kwa yaani kwa ndio kumalizia hapa, kwa mapana linatumika kama ile tu kuelezea kwamba wewe ni wa dhehebu, sio dhehebu, dini gani, ukilinganisha hizi dini kubwa tatu. Hizi dini kubwa sio tatu, ziko nyingi. Kuna Buddha, kuna Waislamu, kuna Wakristo kama nilivyosema hapo mwanzoni. Lakini tukirudi nilikosoma pale ni kwamba neno Mkristo actually ni yule mtu ambaye anamfuata Yesu na kwamba amempa Yesu maisha yake. Kwa hiyo I'm sure tukachangia kidogo hapo, I'm sure labda kuna wapendwa wengine wataweza kuongezea kwa ndani zaidi. Amen.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Umetuseta vizuri sana katika explanation yako hiyo. Na kama dawati limekusoma vizuri, challenge nafikiri ambayo umeipost hapo ni kwamba kama hujaokoka wewe si Mkristo. Nitakuwa niko sawa niki challenge hivyo, tuendelee na mjadala kidogo.
Hapana. Hilo ni swali zuri na umeweka pagumu kweli katika kuelezea hapo. Kuna kuwa Mkristo na kuna kuwa mfuasi wa Kristo. Again, wanatheolojia hapo ambao wameingia deep wanaweza wakanirekebisha kama tutakuwa nimekosea, kama itakuwa na kitu kipya pia najifunza. Kuna kuwa mfuasi na kuna kuwa yani, kuna ile kuwa Mkristo kama Mkristo kama nilivyosema, kama dini, sawa. Kwa hiyo kwa mfano mtu ambaye amekuwa Muislamu akawa Mkristo, mfano amesema mimi naamua kuwa Mkristo, lakini kuna ile sasa kufuata yale maadili au kufuata ule Ukristo unasema nini. Kwa sababu labda nasema hivi, kwa kwanza kama kuna mtu anajiita Mkristo lakini asiwe practicing Mkristo, akawa pia ni maybe jina mbana Biblia anasema kwamba sio wote watakaosema Bwana Bwana wataona ufalme wa Mungu, unaona, lakini wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu, unaona. Kwa hiyo si kama takuwa nimejibu hapo.
Amen.
Na tumeanza vizuri tu. Tulikuwa wengi wanakubaliana kwenye ufuasi, right? Kwamba ukimfuata Kristo, then wewe ni Mkristo generally. And then kuna hiyo concept ambayo ulikuwa umeianza, ambapo unasema kuamini na kuokoka, kwa sababu huwezi kuamini bila kuokoka. Although nayo ni point of discussion kwamba unaweza ukaamini na ukamfuasi, lakini tunasema kuamini na kuokoka. Kwa hiyo nilikuwa tubaki katika hicho kabla sijarudi kwa Mama Wivini pamoja na yule ambaye alikuwa amechomeka hapo akasema kwamba ni Mkristo mfuasi ama Mkristo alibatizwa. Nafikiri ana maana akisema kubatizwa kwamba amebatizwa tu, mtoto amebatizwa. Wewe ni Mkristo, tunakubatiza kwa jina la Baba Yesu Kristo, lakini yeye mwenyewe hajafika sehemu ya kuweza kudeclare himself or herself, pengine kutokana na umri, then tutajua tunakwenda. Naam, nikaribishe mtu mwingine ama watu wengine wawili jaribishe kuchangia katika hilo. Swali la awali lilikuwa nasema Mkristo maana yake ni nini? Tukapata jibu zuri kutoka mama yangu Margaret kutoka pale Maryland, akazungumza kitu ambacho wengi tunafikiri kifahamu kwamba ni mfuasi wa Kristo, wewe ni Mkristo. Mchungaji Magesho akaongezea hapo katika kile kitabu cha Matendo 11, alianza 25 26, lakini amesema itakupendeza zaidi ukianza 11 and then mstari wa kwanza mpaka 26 ya the book of Acts. Akazungumza alichozungumza hivi sasa. Sasa nikaribishe mtu mwingine tujaribishe kuchangia hapo. Mkristo maana yake ni amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nafikiri ndio jina.
Amen. Mimi ninavyoelewa ni kwamba tafsiri ya kuwa mfuasi wa Kristo, watu wengi tunaitafsiri kila mtu anavyoweza kuitafsiri, lakini Ukristo unapozaliwa unaweza kuwa umebatizwa, umefanya kila kitu, then at the middle of it ukabadilika, yani ukawa mtu wa dunia.
Amen.
Kuwa Mkristo ni lazima uonyeshe matendo, mambo yako unayoyafanya, yani watu wanakutambua kutokana na vitu vyako unavyovifanya, matamshi unayo, yani utasema tu unajua tukikata kwenye magrupu utajua tu huyu mlokole, huyu mtu wa Yesu. Haimaanishi kwamba kwenye ukiangalia kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 unasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwangu mimi ninamaanisha kwamba unaweza ukaanguka kiroho, ukaanguka kutoku, yani ukafika mahali labda mambo yamekuendea vibaya, umekuja kuwa shetani amekuburuza kwa namna fulani au fulani, ukadumbukia kwenye dhambi ambazo wewe ndani ya roho yako inakusemesha kwamba e Bwana Regina, uko ndani umeshachemsha, yani hauko mbali kabisa na Bwana Yesu. Ni mambo yako wewe unavyoyafanya na Mungu wako. Haijalishi majirani wanasema nini, haijalishi watu wanakuchukuliaje, lakini connection yako na Mungu wako ndani ya moyo wako kunasemaje? Connection kati yako wewe na Mungu ndio inayomata zaidi, na ndio kubwa zaidi, na ndio Kristo wako unaonekana hapo. Sio kuniambia mimi mdomoni kuniambia Bwana Yesu asifiwe, amen, habari za uzima, lakini ukienda ndani unafanya vitu ambavyo hata yule ambaye hasemi Bwana Yesu asifiwe inakuwa haipo. Kwa hiyo mara nyingi katika Ukristo ambao tunao wengi tunautamka kwenye mdomo, lakini inapokuja kwenye matendo, hapo ndipo linapokuja tatizo. Na kuvaa Ukristo kamili ni kutenda ndani na nje. Unapokuwa nje, unapokuwa ndani, umeuvaa Ukristo wako. Wewe ni Mkristo popote unapokuwa, unamtambulisha Yesu kwa vitu unavyovifanya between people. Sio unaenda kutokana na upepo unavyokwenda. Ukikaa na walevi naona unajaribu kuact kama ulevi, lakini mimi ni Mkristo. Hapo unakuwa unahama. Lakini unaposimama kwenye matendo, mambo unayoyafanya, mawazo yako, matendo na kufikiri kwako, wewe ni Mkristo. Kazi ipo ni kutumikia huo Ukristo kiukweli kweli, ukavaa 100% kuwa Ukristo ndani yako wewe. Hilo ndio tatizo linakuja kwetu, na ndio inapotuchanganya watu wengi. Mi nimeokoka na tuna ile tabia kuanza kumhukumu mtu kwamba huyu hata sijui kama mbinguni ataenda. My dear, you don't know. Ulianza vizuri, unaweza ukamaliza vibaya, lakini naweza nikaanza vibaya. Jambazi amekuwa jambazi kwa miaka mingi, lakini last minute anakata roho akasema, Baba wa mbinguni, mwangalie yule aliyesulubiwa na Bwana Yesu, alikuwa jambazi yule, lakini dakika ya mwisho ameenda mbinguni na Bwana Yesu. Kwa hiyo Ndani yako wewe na ndani yako rohoni, connection yako na Mungu ikoje? Huo ndio Ukristo. Tunavaa, tunaenda kanisani. Watu wengi tunajua kwenda kanisani ndio Ukristo. Yes, ni jina la Christianity kwa sababu umezaliwa nalo, lakini connection kubwa ni between you na Mungu, ndio Kristo unaokuwa wa kweli pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimeweza kuchangia inavyotakiwa.
Vizuri kabisa, nakushukuru sana. Na kwa manufaa ya dawati, kile kitabu umekikoti ilikuwa ni Korintho wa pili mlango wa ngapi?
Mlango wa 5 mstari wa 17.
Amen. Asante sana, tusaidie katika notes zetu. Nakushukuru sana kwa changizo zuri kabisa hilo. Tumeweza kusikia Mkristo ni mfuasi, lakini tumeweza kusikia vile vile Mkristo ni actions, right?
Amen.
Your connections, kama alivyosema Dada Georgina, connection yako na Mungu wako. Akasema kwamba usio umeuvaa tu Kristo, ni actions zako. So tumesikia mfuasi, tumesikia connection, na before tulisikia katika kile kitabu cha Acts, nimekipenda nikisoma tena point za kutoa mchungaji Magesho. Nikaribishe mtu mwingine mmoja. Simu yake katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6. Swali lililotangulia anasema Mkristo maana yake ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Ni mfuasi? Amen, amen.
Amen.
Kwa mtazamo wa mimi, dada Sofia, naweza nikasema Mkristo ni mtu aliyeamini na kubatizwa. Ukirejea kwenye Marko 16:16. Sasa haijalishi umebatizwa ubatizo gani, unavyoendelea kukua ndo utakuta matawi sasa yatakuelekeza kama ubatizo uliobatizwa ni sahihi au sio sahihi, au una hiki una kile, lakini kitu cha kwanza cha msingi unamwamini Kristo na unabatizwa. Mimi kwa mtazamo wangu, amen. Kwa mujibu wa Marko 16:16.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Sana sana ndio Sofia kutoka pale Florida. Amini, batizwa, wewe ni Mkristo. Kwa hiyo katika ile sehemu ya kwanza niseme mtu wa pili kuchangia, alileta comment zake offline, alikuwa anataka kusema je, ni mfuasi tu ama ni yule ambaye amebatizwa, implying kwamba amebatizwa lakini yupo yupo. Tumepata katika Marko 16:16 amini na kubatizwa. Kama kuna mwingine anataka kuchangia hapo kabla sijarudi kwa muuliza swali Mama Wivini, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena mtumishi.
Amen. Yeah, vile vile tu kuongezea, sio kuteka wewe ambayo yamekwisha kuzungumzwa, lakini vile vile lazima tuelewe namna gani ambavyo hili jina pia linatumika in context ya ulimwengu. Mimi kama wewe, kwa kuwa tuko ndani tunafahamu angalau hata kwa maelezo haya kidogo hapa tumepata picha ya Ukristo ni nini, tunaelewa. Lakini vile vile tuelewe kwamba dunia kwa ujumla, especially kwa mfano Waislamu na watu wengine let's say katika corporate world, ndio maana unakuta hata maeneo mengine siku hizi imebadilika sana. Watakuuliza kwamba what is your religion background? Kwa hiyo kuna namna ambavyo dunia wanaposikia neno Mkristo hawaelewi kama mimi tunavyoelewa, wanaelewa tu ni term ambayo ina represent group la watu ambao wako chini ya kwamba quote and quote wanamfuata Yesu. Naona kwa hata ukiangalia kwenye ukienda kwenye kamusi ukaangalia Ukristo ni nini, haitaingia in deep kama ambavyo tulivyoelezwa. Kwa hiyo nataka vile tu tuangalie context ya hilo neno in terms ya mtazamo wa watu wengine wanavyolitumia. Amen.
Amen. Sana sana mtumishi kwa kuongeza katika hilo. Ninarudi sasa pale Texas, pale Dallas Fort Worth, mtumishi wa Mungu Mwalimu Wivini, Mwalimu Wini Vini, naomba ufungue simu yako. Nitakuuliza, je, tuko pamoja katika majibu hayo manne ambayo umeweza kuyasikia so far?
Ndiyo kaka, tuko pamoja.
Lakini ina sound kama kuna kitu.
Tuko pamoja. Eh?
Amen. Amen. Asante sana. Haya, Tuendelee. Angalia simu zako, bado katika mute. Kipindi ni Bible Study ya mwisho wa mwezi. Ni kipindi pekee ambacho unapata nafasi ya kuuliza maswali na kuweza kupata sehemu ya kuchangia kwa kipindi kizima cha dakika 90. Tumeanza vizuri kabisa na maswali hayo, sema mawili ama moja na nusu, na kupata majibu mazuri. Sasa unaingia katika swali jipya. Angalia simu yako, mwana nyota nambari 6, jitambulishe japo jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako tunafikiri unaweza kuliuliza ndani ya dakika 2. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Niskan hapa na pia kutoka Florida. Mimi nina swali, maybe itakuwa kama ni la kuongezea alikoongelea Mama Lizini. Hopefully I'm saying her name right. Nilikuwa na swali kuhusu ubatizo na ubarikio kwenye Ukristo, specific Lutheran. Najua unavyobatizwa unabatizwa ukiwa mtoto. Sasa tofauti gani kati ya mtu aliyebatizwa akiwa mtoto then akabarikiwa na mtu aliyebatizwa akiwa mtoto akabarikiwa then akabatizwa kwa maji mengi, au mtu ambaye alibatizwa akiwa mtoto akabarikiwa akabatizwa kwa maji mengi alafu akaokoka? Kuna tofauti gani kati ya hizo session tatu? So ya kwanza ni umebatizwa ukiwa mtoto ukabarikiwa. And then ya pili ni umebatizwa ukiwa mtoto ukabarikiwa alafu ukaja ukabatizwa na maji mengi. Ya tatu ni umebatizwa ukiwa mtoto ukabarikiwa au ukabatizwa na maji mengi na ukaokoka. Kuna tofauti gani kati ya hizo wewe kama Mkristo? Amen.
Amen. Sana sana ni kwa swali zuri hilo. Aha. Ubatizo na ubarikio. Ubatizo ukiwa mtoto haupati mafundisho. Kwenye kubarikiwa unapata mafundisho, na ikitokea unabatizwa tena kwa mara ya pili, ama niseme ubatizo wa maji mengi kama watu wanavyosema, ambao ni ubatizo wa mtu tayari akiwa anajua anachokifanya. Nafikiri unakuja hapo kwamba huyu anayebatizwa akiwa mtu mzima na yule aliyobarikiwa akiwa mtu mzima, tofauti yake ni nini? Nitakuwa nimekusoma sawa hapo Nisan?
Amen. Yes.
Nimekusoma sawa. Amen. Asante. Haya, tuingie katika hilo swali zuri kwa kweli. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Tulichangia hilo. Tofauti kati ya ubatizo wa yule ambaye bado ni mtoto, hajafundishwa kitu, hajaelewa kitu, akawa mtu mzima akabarikiwa baada ya kufundishwa na kuelewa, and then akaja akabatizwa, most likely ubatizo wa maji mengi, lakini ashafundishwa. Sasa tofauti ya huyu aliyefundishwa then akabatizwa na yule ambaye alifundishwa akabarikiwa ni nini? Karibu tuchangie hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ulikuwa unazungumza dada Lois? Amen, amen, amen. Karibu.
Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa jina
Karibu Mama Lois.
na amina. Nashukuru sana kwa maswali mazuri. Mimi nitajibu hili swali kadri Roho Mtakatifu atakavyoniongoza. Kwanza kabisa, tulishajifunza kule nyuma, pia kuna mtu aliuliza kwamba ni halali kubatiza watoto wadogo. Nitajibu kama vile alivyouliza mtumishi wa Mungu. Ukiwa mimi ambavyo ninaelewa kwa ufahamu wangu, mtoto mdogo anapobatizwa, hiyo sasa ni kutegemea, mimi ninavyoelewa ni kutegemea na kanuni za madhehebu, kwa sababu wengine wanabatizwa wakiwa wadogo, alafu kuna mwingine anapobatizwa akiwa bado mdogo hubarikiwa, kwa sababu akiwa bado mdogo hajajua kitu chochote. Kwa hiyo akija kubarikiwa ameshajifunza sasa, amelijua neno, yani ndio kuukulia ule wokovu sasa, akili kwa mdomo wake, kama unavyokiri kwamba nimempokea Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yangu, ndio sasa pale unabarikiwa. Lakini ukiwa bado mdogo, Watu waga wanawekewa mkono tu kwenye madhehebu mengine, unawekewa mkono, unapewa kabisa na cheti, kwa sababu yule hajajua kitu chochote. Yaani ni kumweka mikononi mwa Mungu kwamba Mungu amekwisha kumpokea na yeye amekuwa ni Mkristo, lakini bado hajajua neno lolote, hajui maandiko. Ndio maana madhehebu mengine wanakuwa na mama wa ubatizo. Alafu ukisoma katika Yohana, ile Yohana sura 3 mstari habari ya Nikodemu alimuuliza Yesu, lakini Yesu alimwambia kwamba mtu anawezaje kuingia kwenye tumbo la mama yake? Kawaida lazima ubatizwe. Ukimwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, ni vizuri kubatizwa, haijalishi kwa maji mengi au maji madogo. Kinachotakiwa ni roho yako. Ndio maana kwenye mstari ule wa 5 Yesu anasema, akajibu kwamba amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na roho, asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia kwenye hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo unaweza hata ukabatizwa mara 20, lakini kama roho yako haijamwamini kwamba wewe umekuwa mfuasi wa Yesu Kristo, hakuna. Lakini kuzaliwa mara ya pili ni vyema. Na wale wanaobatizwa wakiwa wakubwa au huenda wengine alirudi nyuma, kama kuna madhehebu mengine ukirudi nyuma wengine wanatolewa tu kwenye kundi, baadaye anarudishwa. Basi madhehebu mengine mpaka ubatizwe tena mara ya pili, lakini inategemea na wewe moyoni mwako unajihoji kwamba ni kiasi gani labda umemkosea Mungu. Alafu kundi lingine anaweza akawa ndo hakujua toka mwanzo, hakufundishwa neno la Mungu, alafu amekuja kulielewa akiwa mkubwa. Ndio nakuta wengine wanabatizwa kwa maji mengi, kama vile Yesu wanaobatizwa kwa maji mengi ni kama vile Yesu alivyobatizwa kwa maji mengi katika yule mto wa Yordani. Lakini kinachotakiwa ni ile roho, kwamba unabatizwa kwa mwili na kwa roho pia. Naomba niishie hapo kwa yale ambayo ninayafahamu. Amina.
Amen, amen. Sana sana kwa changizo zuri hilo kutoka pale Wichita, Kansas, kwa mama yetu hapo, Mama Lois. Tuendelee. Kumbuka swali hili limewekwa katika parts tatu. Ubatizo, ubarikio na ubatizo tena. Nini tofauti kati ya ubatizo wa yule ambaye amebatizwa akiwa mtu mzima? Tunaweka assumption kwamba amefundishwa akaelewa akakubali kubatizwa, kwa hiyo anauelewa, tofauti na ubatizo kwa mtoto. Tofauti ya huyo na yule ambaye tunasema amebarikiwa. Kubarikiwa of course kwa wengi tunaelewana kwamba ni mambo ya kipaimara, kwamba amesoma yale masomo ya kipaimara na akaenda kupata kipaimara chake. Tofauti yao hawa wawili ni nini? Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, tuendelee. Na niliona line ikimulika kutoka pale Houston. Nafikiri baba askofu ulikuwa unajadili kuchangia hili swali, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Amina. Naitwa Dada Mercy, natokea Connecticut. Amina. Nitajaribu kujibu kadri ya ufahamu. Ninapojigundua kwamba unapobatizwa ukiwa mtoto ndi pale ambapo unakuwa Mkristo, ndio ambapo Mchungaji Mangesho amesema kwamba unakuwa Mkristo, unaweza kuwa Lutheran, unaweza kuwa Roman, unaweza kuwa yani ile kwamba ni mtoto ukujua umebatizwa kwa njia hiyo, kwamba umeingizwa kwenye Ukristo kwa sababu ya wazazi wako walikuwa Wakristo, babu walikuwa Wakristo, kwa umeingizwa kwenye Ukristo. Na unapobarikiwa, ninafikiri unabarikiwa kama kubarikiwa kama mtu mwingine yeyote, kwamba unapelekwa unabarikiwa, ni desturi ya ile dini. Kwa mfano Lutheran wanabarikiwa, kwa mfano Roman kwanza unapata ki communion and then unaenda kwenye ubarikio. Kwa hiyo inategemea na pale ambapo ulipyo, inategemea na ile dini au unaweza kusema ule mfuasi unapokwenda kwa wakati huo, kama ni Mroman, kama ni Mlutheran, inafuata hivyo. Unapobatizwa kwa maji mengi, hapo kubatizwa kwa maji mengi sasa umekwisha kuwa na ufahamu. Naweza kusema kwamba umeshakuwa na ufahamu. Sasa hapo it's your choice. Na mara nyingi watu wengi wanaofanya hivyo ni wale waliookoka. Najua dada Nisan amesema kwamba unabatizwa kwenye maji mengi ndio unaokoka. No, siku zote kwanza unaokoka alafu unabatizwa kwenye maji mengi. Kwa hiyo it means ukishaokoka na una ufahamu kwamba nimeokoka, nimempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa hiyo unabatizwa kwenye maji mengi. Nafikiri hiyo formula ni kufuata kama Yesu ambapo Yohana alipombatiza Yesu kwenye maji mengi, ndio tunafanya hivyo kwamba unapookoka ina maana unamfuata Yesu, unabatizwa kwenye maji mengi, ina maana umeamini. Na maneno ya Mungu anasema unapoamini na kuokoka unabatizwa. Kwa maana kwamba ukishaamini ukaokoka unabatizwa kwenye maji mengi. Samahani, sijajua mstari uko wapi, lakini kuna mstari ambao unasema kwamba ukiamini na kuokoka unabatizwa. Ndio hapo unapobatizwa kwenye maji mengi. Kama unasema sio, kuna wengine wana maji mengi, wanapuu unaingia, kuna wengine hawana maji mengi. Lakini nafikiri hapo ni pale ambapo mtu kama mtu umepata ufahamu, umempokea Yesu na umekubali kumfuata Yesu, basi hapo ndo unapobatizwa kwenye maji mengi. Hapo ndo ufahamu wangu ninapoelewa. Amen.
Amen. Sana sana kwa kutuweka vizuri katika hiyo analogy hapo. Kwa hiyo naona umeweza kubaki katika ubatizo ule wa mtu mzima, ukatofautisha na yule mtoto kwamba huyu ameamini akaokoka akabatizwa. Sasa je, hilo kipaimara naye unaweza ukachangia katika hiyo tofauti yule aliyopata kipaimara na huyu ambaye aliamini akabatizwa ubatizo akiwa mtu mzima? Hilo kipaimara tofauti yake na huyu ni ipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri kipaimara ni ubarikio. Yaani naweza kusema kipaimara ni kutokana na ile dini inavyokwenda. Ndio maana kama ninavyorudia Mchungaji Maisha anasema kwamba vile tunavyofuata dini ni tofauti unavyokuwa mfuasi wa Yesu, kwa sababu unaweza ukawa mfuasi wa dini na mfuasi wa Yesu. Kwa hiyo ukifuata dini ndio hivyo unavyosema kwamba kubarikiwa au unaweza kusema kipaimara. Hizo ni protocol au ni kanuni ambazo hiyo dhehebu au hiyo dini imeweka. Lakini ukiwa mfuasi wa Yesu ni kwamba ukiamini, unaokoka, unabatizwa. Kwa hiyo that's how it is katika Yesu. Lakini katika dini ndio tunafuata hivyo kwamba unabatizwa, unapata communion, unapata kipaimara au unabarikiwa kutokana na dini tofauti. Kama Lutheran kuna kubatizwa na kipaimara, lakini Roman kuna kubatizwa, unapata communion ya kwanza, unapata kipaimara. Kwa hiyo hiyo ni dini, lakini ukimfuata Yesu, that's how it is. Ukimfuata Yesu ni kwamba unaamini, unaokoka na unabatizwa. Amen.
Amen. Sana sana dangu Messi kutoka pale Maryland kwa kueleka vizuri hilo na kuona line yako iko clear sasa. Baba Askofu karibu, and then nitamwona Brother Allen iko after you. Karibu Askofu. Line yako ipo open sasa hivi. Line yako ipo open.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Bishop Mgwamba.
Nilikuwa napata shida ya kuingia mwanzo, lakini basi ilikuwa hasa mchango wangu kwenye sehemu ile ya kwanza, lakini nitakwenda basi na hii sehemu ya pili. Nilipenda kuongeza pale katika mchango ule wa kwanza wa swali la kwanza juu ya Mkristo ni nani au maana yake ni nini. Pamoja na majibu mengine, nipenda kuendelea kukazia tu, Mkristo ni mwamini, yani ni habari ya imani, ni mtu anayemwamini Yesu Kristo na kumfuata au kufuata mafundisho yake. Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Amen.
Sehemu ya pili ni lazima awe mwanachama au mshiriki wa kanisa la Kristo.
Kanisa linaloonekana na kanisa lisiloonekana. Sasa Mkristo kwa jumla pia ni lazima awe mwamini wa Kristo anayemwamini Mungu mmoja, muumba wa mbingu na nchi, Mungu wa utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hilo labda ni jibu la kifupi. Tunaweza tukawa na maelezo kama yalivyotokea mengine. Kufuatana na swali la kwanza na swali la pili ni kwamba sote tunafuata maagizo ya Bwana Yesu. Bwana Yesu katika The Great Commission alisema anawatuma wanafunzi wake na anatutuma na sisi. Basi enendeni ulimwenguni wote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza. Ndiyo jambo la kwanza, kubatiza. Kwa hiyo regardless mtu yukoje, anatakiwa kwanza abatizwe. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha. Mafundisho ni kitu kinachofuata na mafundisho ni kitu kisichokoma, na ndio maana kama Wakristo tunahitaji kuwa wanafunzi wa Biblia, wanafunzi wa kumjua Mungu. Kwa hiyo kinachofanyika katika madhehebu ambayo kwamba wanabatiza watu, wengine wanaanza kubatiza, baadaye wanafanya lile kumbariki yule mtoto ni confirmation, kuconfirm ule ubatizo wake, yeye mwenyewe aitikie. Lakini masuala ya imani, mtu anaweza kumpokea Kristo si lazima kwa ajili yake yeye mwenyewe peke yake. Imani ya wazazi pia Mungu anaiona katika ulimwengu wa roho. Tunakumbuka hata pale wale watu walivyomchukua yule mgonjwa kumpeleka kwa Yesu. Sio yule mgonjwa alimwamini Yesu, wale walikwenda kufumua dari wakamshusha pale. Yesu aliona imani ya wale waliompeleka, akasema alipoona ile imani yao, yeye ndio iliyomshangaa, akamsamehe dhambi na akamponya. Kwa hiyo wakati mwingine hata sisi tuna mchango wa kuwasaidia watu waweze kumfikia Yesu au kuwakaribisha kumfikia Yesu. Sasa mahabari ya ubatizo wa maji kidogo, maji mengi, hii ni theolojia nyingine ya kujua habari ya sacrament. Sacrament kama ya ubatizo maana yake ni nini, na kinachofanyika yale maji yanapotumika ni nini. Kwa hiyo quantity, kwamba maji ni kiasi gani, maji yametoka wapi, hii ni ishu nyingine kama unajua maana ya ile ya sacrament. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Baba Askofu Jerry Mgwamba kutoka pale Houston. Naomba nibaki na wewe Brother Allen Mfuru, na kukumbuka nitakuja kwako next. Naomba nikurudishe katika sentence moja uliyotumia pale, ukasema kwamba kama nimekunukuu vizuri, yani rudi katika noti zangu, umesema muumini na mshiriki wa kanisa lolote. Kama nimekusoma vizuri, mshiriki special hiyo, mshiriki wa kanisa lolote, inamaanisha unakaa kwenye makanisa siku hizi tunasema non-denomination, kuacha haya mengine ambayo tunayafahamu, Waluteri, Waanglikana, Wakatoliki ambao walikuwa wa mwanzo. Kama unazungumza upo katika mute, line yako iko open sasa. Mshiriki wa kanisa lolote.
No, not lolote, wa kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo linaloonekana na sio lisiloonekana. Yaani huwezi kuwa Mkristo we peke yako alafu usiwe katika ushirika wa Wakristo.
Ninawiwa kuomba ufafanuzi wa kanisa lisiloonekana. Ni lipi hilo?
Kanisa lisiloonekana ni lazima tukubaliane, tunaishi katika ulimwengu wa kimwili na tunaishi katika ulimwengu wa roho. Bwana anaendelea kufanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tuna saints au watakatifu ambao wakati mwingine hatuwaoni, hata wale waliokufa tunashirikiana nao.
Tunapoingia pengine katika maombi au katika kusali, tunashiriki pamoja nao. Wakati huu tukiwa katika physical, wakati mwingine tumefichwa kwenye ile spiritual realm ya uungu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaunganika pamoja nao. Ni kama wale wanafunzi walivyokwenda na Yesu pale mlimani, wakaweza kuwaona kina Musa na Elia pale wamefunuliwa, lakini sisi wakati mwingine hatufunuliwi. Kwa hiyo unapokuwa mwamini wa Kristo unaingia katika kanisa lake hili ambalo tupo kimwili, at the same time tunaingia katika kanisa au kanisa lake la kiroho.
Amen. Asante sana, asante sana katika ufafanuzi huo. Kipindi basi kumbuka ni cha Umoja Church, ni kipindi kinaitwa Bible Study ya mwisho wa mwezi, maswali na majibu mpaka mwisho. Tupo katikati ya theluthi ya pili ya kipindi, bado dakika zinatosha kabisa, na ukiangalia vizuri unaweza kusema kwamba tumeshatafuna nusu, tumetafuna nusu, na bado namkumbuka kaka yangu Brother Allen kutoka pale Houston alikuwa ameshaingia katika lineup. Nikukaribishe, alama ya nyota namba.
Bwana asifiwe.
Yep. Amen, amen. Karibu.
Ya, kwa sehemu kubwa amejibu askofu, lakini nilichotaka kuelezea ni kuhusu kipa imara na ubatizo, kwa kuwa mimi nimepitia hivyo vitu vyote, kwamba wakati wa ubatizo nilivyokuwa mdogo, wazazi wangu walimkataa shetani na kazi yake na mambo yake yote kwa niaba yangu. Nilivyopata ubarikio au kipa imara, mimi mwenyewe nilimkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, yani nilivunja uhusiano na shetani kwa mimi mwenyewe. Na vile vile sisi watu wengine ambao wa dini, tuseme sisi labda walokole, tunakuwa tunadharau ubatizo wa mtoto. Ubatizo wa mtoto ni kitu muhimu. Wayahudi walikuwa wanaingiza watoto wao kwenye agano wakiwa na miaka 8, yani walikuwa wanatahiri watoto wao wakiwa na miaka 8, na Mungu akaanza pale pale kwamba hao watoto wafundishwe kuanzia at that time. Kwa hiyo 8 days, I mean sio miaka 8, siku 8. Kwa hiyo ubatizo ni muhimu, kwamba huwezi kumwacha mtoto kwamba usimuongoze njia. Ndio maana mtoto hata bila maamuzi yake unampeleka shule gani, shule gani anatakiwa kwenda. Bila maamuzi yake unamnunulia kiatu unachotaka wewe avae. Bila maamuzi yake unampeleka daycare kwa niaba yake. Kwa hiyo kwamba ubatizo wa mtoto mdogo si kitu cha kukidharau kabisa. Wayahudi walikuwa wanaingiza watoto wao katika agano wakiwa na siku 8. Kwa hiyo kwamba hivyo vitu vyote kwamba unaweza kwamba kumtazamo wa ki-ideology, lakini kwamba kiuhakika kabisa kama askofu alivyosema, watu walimbeba mtu bila yeye mwenyewe kutaka, wakamteremsha kwa Yesu, akapata uponyaji kwa imani ya rafiki zake. Kwa hiyo kwamba swala la kuona kwamba labda imani ya baba haimtoshi, kuna mambo mengi, vitu vingi tu katika nani kwamba imani ya baba inatosha kumsaidia mtoto. Yule mtumishi sijui Jairo yule alikuwa nani, alikuwa na mjakazi wake, alienda kwa Yesu, sio kwamba alienda nani, alimpeleka yule nani, sio imani ya yule nani. Kwa hiyo kwamba unaweza kuingia kwa imani ya mtu mwingine kutokana na nafasi yako iliyokuwepo. Hasa mtoto, yaani tusiache watoto kwa kudhania kwamba kwa batizo sijui labda kuna nani, kuna issue yoyote, kwamba tukumbuke kwamba tunatakiwa kuwapeleka watoto wetu kwa Yesu wakiwa wadogo kabisa, na jinsi gani tutakavyowapeleka ndio utachagua mwenyewe, sijui mna dedication au batizo, lakini kwamba tayari waende kwa Yesu. Amen.
Amen. Asante sana kwa jibu zuri kabisa Brother Allen kutoka pale Houston, Texas. Nimeweza kupokea majibu mengine mawili offline. Mmoja amesema kwamba kubarikiwa na kukiri mwenyewe kwamba unamwamini Yesu. Nafikiri kuna mtu alizungumza hilo kwa kirefu, na mwingine akaongeza kwamba baada ya kubatizwa kwa ubatizo ule mdogo, akiwa anamaanisha kwamba akiwa mdogo. Swali ambao umekuta kipindi katikati lilikuwa ni ubatizo, ubarikio na ubatizo tena. Ubatizo wa kwanza ule ukiwa mdogo kama mtoto, ubarikio of course ni mtu mzima, na ubatizo huu wa pili, whether ni maji mengi ama not, tayari umeshakuwa mtu mzima na umeweza kujifunza kukiri kama alivyosema dada Mercy, kukiri mwenyewe kwamba unaamini Mungu, unaamini Yesu, and then unakuwa umeokoka, then unabatizwa. Kwa hiyo ndio tofauti iliyoko hapo. Swali lilikuwa limetoka kwa mke wangu Nissan kutoka pale Florida. Swali zuri sana. Narudi kwako sasa, ni tuko pamoja. Alama ya nyota nambari 6 *6 katika simu yako.
Amen, amen, amen. Tuko pamoja. Nashukuru.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu. Sounds kama Lilian.
Ni dada Juliana hapa kutoka Ohio.
Amen. Karibu sana.
Nilikuwa naomba nisaidiwe kwenye, nilikuwa najaribu kupata concept hapo. Sasa ninaomba kuwa nipate clarification ya ubatizo, maana najaribu katika explanation kupata according to ile Yohana mlango wa kwanza mstari wa 33 kwamba Yohana anasema yeye anabatiza kwa maji, lakini yeye anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Naomba kujua kama hivi ni vitu viwili tofauti au ukibatizwa na maji pia unapaswa ubatizwe pia na huo ubatizo wa Yesu wa Roho Mtakatifu, au kwamba hamna haja ya kubatizwa kwa maji, unabatizwa kwa Roho. Nilikuwa nafuatilia mazungumzo lakini bado sijapata hiyo clarification vizuri.
Amen. Asante sana. Naweza nikasema ni swali B katika swala la ubatizo. Mimi huyu anabatiza kwa maji, yeye yupo anayekuja anayebatiza kwa moto. Nafikiri ndio line ulikuwa unajaribisha kui reference. Tumeweza kusikia swali lake vizuri, dada Juliana kutoka pale Roho Mtakatifu. Amen.
Oh, ndio, sorry.
Naam. Haya, tujaribishe kuchangia katika hilo. Bonyeza alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute and then tutasaidiana katika swali hilo. Wengi nafikiri tunafahamu hii sehemu ni ile pale Yesu alipokuwa akibatizwa, nafikiri niko sawa. Yohana Mbatizaji akasema kwamba mimi nafanya hivi, lakini yupo yule ambaye anabatiza kwa staili hii. Mtumishi anaomba clarification hapo. Alama ya nyota nambari 6. Mtu yeyote karibu. Naomba wachungaji mnisaidie hapa. Naona kuna wachungaji kama watano. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena dada Georgina.
Amen. Mi nilikuwa naomba ni kwa uelewa wangu ni kwamba kubatizwa kwa maji ambako kunaongelewa ni huko kubatizwa kwa maji kawaida, haijalishi ni maji mengi au maji madogo. Lakini Bwana Yesu alipokuja ndipo alipotuachia, yani kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, ndipo alipotuachia msaidizi wa kutufundisha sisi. Unaweza ukasoma Biblia ukaiona kawaida, lakini ukapewa Roho Mtakatifu sasa ndiko huko katika kubatizwa. Sasa huyu Mkristo ameiva, amefundishwa, akapikika, ameokoka, akasoma Bible. Roho Mtakatifu anaongea na wewe, anakufundisha huku unachokifanya. Yaani kuna kitu unakifanya alafu Roho inakwambia Georgina, hapo sipo, hapo umekwenda sehemu sio. Ninavyoelewa mimi, ndio Roho Mtakatifu ambao Bwana Yesu, ambao Yohana alikuwa anasema Bwana Yesu akija, na ndipo aliposema yeye anaenda, lakini anatuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mkristo yeyote ambaye anaisikia ile sauti, tayari huyu anakuwa katika kupokea kile ambacho Bwana Yesu alikuwa anamaanisha au Yohana alichokuwa anamaanisha. Ndivyo mimi ninavyoelewa. Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Asante kwa kutuanza vizuri hapo. Ni Yohana 1:26. Yohana 1:26 nijaribisha kuisoma ili tuweze kuwa pamoja. Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua nyinyi, ndiye yule ambaye ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. 26 na 27. Kwa hiyo nafikiri muuliza swali alikuwa amefanya reference katika hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ule mstari pia wa 33 wa Yohana ya 1 hiyo hiyo ambao wamesema yeye anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Nafikiri itakuwa labda na hiyo 26 nilikuwa sijaiangalia pia, ngoja.
Yeah. 33 inasomeka, wala mimi sikumjua, lakini yeye alinipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ndiye, yeye ambaye atamwona Roho Mtakatifu akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nafikiri swali zima tunaweza kusema kwamba limekaa katika mstari huo, Yohana 6:33. Kwa hiyo tuchangie katika hicho.
Tofauti kati ya ubatizo ule wa maji na huyu ambaye anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na mmemsikia dada Georgina alikuwa ameanza hapo, tuendelee kuchangia katika hilo. Alama ya nyota nambari 6 inakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, tunafikiri ndani ya dakika 3 unaweza kuwa umechangia swali hili vizuri kabisa. Karibu tuendelee. Karibu, karibu mtu yoyote. Utaanza na kubonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6, hiyo itakutoa katika mute. Katika wachungaji ambao unaona katika line hapa, kuna mtu ambaye anaweza kutusaidia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena Bishop.
Hatuna majibu kamili, tunachangia sote, kwa hiyo tunachangia kwa kweli, tuwe huru. Labda ndio maana watumishi wengine wamenyamaza. Tunasaidiana, tunachangia pamoja. Ubatizo kwanza tujue ni mara nyingi tunaweza tukauchukua kama ni kitu cha mara moja, yani kwamba nikishabatizwa it's a done deal. Na wakati mwingine ndivyo watu hata katika kuokoka anasema siku ile aliyokubali, aliyofanya maamuzi, ndiyo siku ile ameokoka. Kubatizwa au kuokoka ni process. Pale siku ile unapobatizwa au unapofanya maamuzi ndio umeanza safari, yani unaanza kwenda katika hatua. Sasa tunapozungumzia ubatizo wa Roho ambao unakuja kutajwa na Yesu, au kwamba Yohana anataja ambao ndio Yesu, na Yesu mwenyewe anauconfirm wakati anapokutana na Nicodemus, anapomwambia kwamba mtu asipobatizwa mpaka Nicodemus sasa inawezekanaje sasa mtu tena arudi la mama yake ili azaliwe mara ya pili? Hii ni process. Sasa nilivyosema kwamba sisi tunaona mambo mengi katika hali ya kimwili, lakini tunapobatizwa katika ile imani tuliyokuwa nayo juu ya Yesu Kristo, tunaingizwa sasa katika ule utatu mtakatifu wa Mungu. Tunaingia kwenye mystery yake, na Roho ndio anakwenda sasa kutubatiza, kutupa mafunuo. Tunaanza kuingia katika siri za Mungu. Kwa hiyo ubatizo wa Roho ni kuingizwa katika siri za Mungu ambazo Mungu anaendelea kukufunua toka hatua mpaka hatua, au mwenyewe anasema toka utukufu mpaka utukufu. Ni prosesi tunaendelea, ni sio kitu cha mara moja na kwamba kiwe kimekwisha.
Amen. Amen. Sana sana Bishop kwa kuweza kutushape vizuri zaidi katika hiyo hilo swali la ubatizo wa maji na ule wa Roho Mtakatifu. Nafikiri nitakuwa nimekusoma kwamba bado ni ule ule ambao nafikiri muuliza swali dadangu Juliana kutoka pale Ohio anautambua kwamba ameshabatizwa kwa maji na Yesu anakuja kubariki, lakini katika Roho Mtakatifu haitakuwa ubatizo wa peke yake. Nafikiri ndio engo ambaye alitaka kupata ufafanuzi. Je, baada ya ubatizo huu nina ubatizo mwingine tena ama ndio nguvu ya Roho Mtakatifu? Okay, Mchungaji Nasua, naona umefungua laini yako, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Basi sitachangia mbali na pale ambako Profesa Mgwamba ameweza kuchangia, na ni changamoto ambayo pengine tunakuwa nayo
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru, tunakuinua kwa matendo makubwa ambayo Mungu umeendelea kutenda kwenye nchi ya Marekani, kwenye state yangu Florida, kaunti yetu Baba, mitaa yetu
Baba
Kwa jina la Yesu Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunasema asante Baba.
yote, Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakusifu hadharani, tunakuinua hadharani kwa sababu wewe ni Mungu.
Asante Mungu wa mbinguni, tunakurudishia sifa, utukufu, sifa na adhama zote ni vyako wewe Mungu, kwa matendo makuu uliyotutendea katika taifa hili.
Pokea sifa Bwana, pokea uweza, pokea mamlaka, pokea heshima.
Mungu unaweza kwenye state yetu Florida, unaweza Bwana, unaweza Mungu, umetenda na utatenda mengi katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. We Baba, tunakushukuru sana sana Baba yetu. Asante Mungu, kwani tumekuona nguvu na uwezo wako na mamlaka yako, na tumejua kwamba ni wewe Baba usikiaye, wewe ni Baba unayejibu.
Baba, onekana hata kwa wageni wahamiaji kwenye hiyo state Bwana, onekana Mungu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, we Baba Mtakatifu, tunasema asante Mungu, asante kwa ajili ya state ya New Jersey, kwa sababu tunajua unaendelea kutenda makuu, unaendelea kutenda makuu, we Mungu wa mbinguni, na tunajua kwamba hakika tutapokea yote tuliyokuomba katika jina la Yesu.
Tunakushukuru Yesu, tunakuinua, tunafunika mipaka yake yote ya Yesu. Asante Jehova, asante Mungu kwa ajili ya vikosi state Bwana, asante kwa ajili ya asante kwa ajili ya kila mmoja anayetoa mkono wake kwenye outreach Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Asante Baba, asante Jehova. Haleluya, haleluya, amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Asante sana kwa declaration yetu ya saa 2. Kwa watu ambao ni wageni, wanajua saa 2 kamili tuna declaration ya mambo ambayo Mungu ametenda kwa miezi iliyopita. Sasa nirudi kwenye hilo changizo. Bishop ameenda vizuri sana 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 kutuingiza katika saidi ya kiroho ambayo mara nyingi huwa hatuiangalii. Tunaangalia ile hali ya kuonekana, na ametoa ile reference ya Musa na Elia ambayo ni muhimu sana kujua tunazungukwa. Biblia inasema tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi ambao huwezi ukawaona katika hii hali ya kawaida, lakini tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Hiyo pati ni muhimu sana tukaendelea kuikumbuka. Lakini jambo lingine ambalo nilitaka kuweka hapo, ukisoma mambo yote yanayohusiana na ubatizo utakuja kuona wakati yule Paulo na Sila wanatoka gerezani, yule jamaa askari alibatizwa yeye na nyumba yake yote. Ukienda kwenye maeneo mengine kwa Kornelio walipopokea Injili walibatizwa na nyumba yake yote, maana yake watu wazima na watoto wadogo. Lakini ukija pia kwenye Mathayo 28 ambayo sasa hii ni quotation ya Yesu mwenyewe. Hii ni quotation ya Yesu mwenyewe kwenye Mathayo 28 mstari wa 19. Anasema hivi. Sasa kumbuka kwenye Biblia ukisoma kuna quotation ambazo ni za watu mbalimbali ambao Mungu aliwafunulia, na kuna hii ambayo Yesu mwenyewe amezungumza. Amesema hivi: basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapokwenda kubatiza, hivyo vitu vitatu Yesu amesema lazima vihusike: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa the way ambavyo vinaweza kufanya kazi ndani ya mtu, ndio hapo ambako Bishop amedokeza hapo kwamba unapoanza kutembea sasa utaanza kuona hivyo vitu vitatu the way vinavyofanya kazi ndani yako. Kwa hiyo nilisema tu nitoe ufafanuzi au niongezee hapo ambako Bishop alikuwa amezungumzia. Sasa wengi wanatamani kuona kwamba labda wanapobatizwa, wanaposema kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto, labda kuna lazima kuwe kuna vitu fulani vinafanyika ambavyo ni physical. Vikiweza kufanyika is well and good, lakini kikubwa kabisa ni tujue hii ni process. Ukishabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hii ni process ya kumruhusu Mungu kuendelea kujifungua ndani yako siku na hata siku na hata siku, au utukufu kwenda utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo zuri hilo kutoka baba mchungaji Absalom Nasua kutoka pale Dallas, Texas. Sasa ninarudi kwa muuliza swali dadangu Juliana kutoka pale Ohio. Je, tuko pamoja?
Amen, amen, amen. Naelewa, tuko pamoja. Sasa na huo mstari wa pili ume.
Amen.
Nashukuru. Asante.
Amen. Asante sana, asante sana. Naam, tuna nafasi ya kuingia sasa kwenye swali jipya. Angalia simu yako na bonyeza alama nyota nambari 6. Alama nyota nambari 6, jina na pale ulipo, swali lako, karibu. Kama unazungumza na sija kwa acknowledge, inamaanisha kwamba bado upo katika mute. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Aha. Sasa karibu.
Amen, amen, amen. Nakusikia kwa shida kidogo mtumishi, naomba tusogee karibu na simu. Tujaribu tena, karibu.
Asante. Mimi
Samahani, bado hujawa clear mama yangu, na kuona kwenye line lakini bado hujawa clear. Simu yako kidogo iko mbali. Tujaribishe tena kidogo.
Nafikiri labda kwa sababu
Sasa imeimprove.
unanisikia sasa.
Sasa nakusikia vizuri. Karibu sana Mama Show.
Okay, asante. Swali langu niliuliza kama wiki 2 zilizopita, ukaniahidi kwamba utaliweka pending mpaka tarehe 28 leo. Sasa nilichelewa kidogo kama dakika 4 kuingia, so sijajua kama lilijibiwa, sikuwepo, ikiwa ni bado sijaingia. But mimi nilikuwa naulizia kuhusu hizi sadaka aina mbili, shukrani na fungu la kumi, kwamba fungu la kumi ni fedha inayotoka katika jasho la kusikia. Je, kama umepewa labda na ndugu ama mtoto kwa ajili ya matumizi ya kupitia kwa ajili ya matumizi, zile kama unatoa unazitoa katika fungu gani? Ni shukrani au ni fungu la kumi? Hilo ndio swali langu.
Amen, amen. Asante sana mama yangu Mama Show kutoka pale Dallas, Texas. No, tulikuwa bado hatujafika katika hilo swali, na namshukuru Mungu kwamba umepata nafasi ya kuweza kuingia na umepata nafasi ya kuuliza mwenyewe. Najua line yake kidogo ilikuwa haisikiki vizuri, nitajaribisha ku paraphrase swali lake, kama niko sawa atatuweka sawa, ndio tulichangia. Hili swali ni swala la sadaka, kwamba tunafahamu fungu la kumi ni lipi. Muuliza swali anasema, je, ikitokea umepata income nyingine, well, nimekosea kusema income. Ikitokea umepata kitu kingine, mtu amekupa kama zawadi, eh? Amekupa kama zawadi ukaipokea, lakini ni hela, ni fedha. Je, muuliza swali anataka kujua anatakiwa aitolee ile nayo fungu la kumi ama haihesabiki katika sehemu ya fungu la kumi? Mamangu, nimejitahidi hapo, niko sawa?
Sawa sawa, labda ni shukrani.
Amen, asante sana. Okay, kwa hivyo mama ana kazi yake anafanya, anajua jinsi ya kucalculate fungu lake la kumi, lakini ametokea mjukuu akamletea bahasha. Sasa anajiuliza, je, katika hiyo bahasha alopewa acalculate pale fungu la kumi ili awe mwaminifu katika fungu la kumi, ama ataitoa tu kama sadaka ya shukrani, kama sadaka ya kawaida? Karibuni katika hilo swali zuri kabisa hilo, asante sana.
Bwana asifiwe.
Karibu. Amen, amen, amen. Nafikiri dangu Asnati huyo, karibu.
Ndiyo, ni mimi nazungumza kutoka Naperville, Illinois, na sadaka kwamba kumekuwa siku za karibuni kuna mazungumzo kwamba actually kutokana na kwamba Yesu alitufia msalabani na akatulipia deni, kwamba swala la kutoa fungu la kumi lilikuwa liko related na Agano la Kale, ambapo kwamba fungu la kumi lilikuwa kwa ajili ya wale Walawi ambao ndio walikuwa wako designated kwa ajili ya kutoa huduma za kanisani za kiibada, kwamba baada ya Yesu kutufia msalabani kwamba sasa tunaishi kwa neema. Kwa hiyo nataka kuongezea hapo kwenye swali la huyu mama kwamba what is what na kanisa linafundisha nini, kwa sababu kuna watumishi ambao wamekwenda na kusema kwamba walikuwa wanatoa mafundisho ambayo yalikuwa ni kinzani, kwamba ukweli wa mambo ni kwamba tunaishi kwa neema, hivyo fungu la kumi halipaswi, kwamba Yesu alitufia msalabani, kwa hiyo sasa tunaishi kwa neema. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana sana na mtumishi wa Mungu dada yangu Asnati kutoka Illinois. Nimekusoma vizuri kwamba ameunganisha katika lile swali la fungu la kumi wakati tunavyojibu. Kama nimekusoma vizuri, umesema kwamba kuna hiyo doctrine ambayo inasema kwamba well, fungu la kumi haitaki tena kuwepo kwa sababu kwa kufa kwake Yesu pale msalabani Ametulipia hilo. Itakuwa nimekunukuu sawa?
Ndio, ni sawa sawa kwamba tunaishi kwa neema.
Amen. Amen. Naam, tuendelee. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, tuanze kujibu maswali haya ya utoaji, maswali ya sadaka, fungu la 10 versus sadaka ya kawaida. Kumbuka swali la awali nilikuwa nafahamu jinsi ya kutoa fungu langu la 10 na natoa kwa uaminifu, lakini ikipata bahasha pembeni, nimepata kutoka kwa zawadi kwa mjukuu wangu ama otherwise, je, ile nayo ni hesabu nitoe fungu la 10 pale, ama naweza nikatoa kama sadaka ya kawaida tu, kama sadaka ya shukrani kwa mfano? Tuendee katika hilo, and then tutagusa na ile sehemu ya wale ambao wanasema kwamba well, fungu la 10 hatakiwi kuwepo tena. Alama ya nyota nambari 6 itatoa simu yako katika mute, jina la kwanza na pale ulipo. Tunafikiri unaweza kulijibu hili ndani ya dakika 3. Karibu. Karibu, karibu, karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Kutoka Maryland, Mama Rita Amara, karibu.
Acha nijaribu kidogo.
Karibu.
Najua vitu ni kuchangiana, yani tujue dunia inatoka wapi naenda wapi. Fungu la kumi mimi venye mimi najua linatolewa kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu tusipowapeleka wataenda aje, watafanya aje kazi? Fungu la kumi tunapotoa linasimama kwa kazi ya Mungu. Vitu nyingi ambayo inatakana katika huduma, nao watumishi watafanya aje bila sisi kutoa hizo pesa? Lazima tutoe, na tunapotoa tutoe kwa mapasta, tunatoa ifanye kazi ya Mungu. Ile maendeleo ya kanisa iko inataka itumie katika hiyo fungu la kumi. Kila kitu ambayo inatakana vyombo pale mbele inatakana fungu la kumi. Hizi manyumba ambayo watu najua hata nyumbani wanajenga makanisa, hapa tunakotesha, wengine wanakotesha, wengine wananunua. Tusipotoa hizo pesa, hiyo vitu itaendeleaje? Kwa ufahamu wangu mimi naweza kuongea kwa sababu kwa ajili ya hiyo watumishi hawataweza hiyo kazi. Hao walibarikiwa, walipakwa mafuta ili watufundishe kiroho, na watakujaja kutufundisha kiroho bila sisi kuwatuma. Ikibaki kidogo ndio wanakienda kujinunulia sabuni, lakini fungu la kumi inasimama kwa kazi ya Mungu. Hata kama msichana wangu amesema ya kwamba ati tutaishi bure, tuende tu kanisa hivi. Kanisa huwezi kwenda hivyo. Hata kweli hatuwezi kwenda kanisa bila kutoa, kuingia katika mifuko zetu tukatoa. Hata mwenye alifundisha hiyo alienda wrong kidogo, lakini kufundishana, mtu asinipepe, ni kufundishana. Kanisa ya Mungu lazima ukuwa nayo. Hata wakati ule mama alikuwa na sendi 2, si alienda Yesu akasema huyu ametoa ile ambayo alikuwa nayo, na watu walikuwa nayo zile nyingi, walikuwa wanajikamba, mimi nimetoa hii, anainua juu, mimi nimetoa hii, nainua juu. Si ilikuwa naenda kufanya kazi ya Mungu. Asanteni, Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Mama, naomba nibaki na wewe kidogo. Kwa hiyo tumeona kwamba fungu la 10 umeelezea vizuri kabisa na ile ambayo inafanya. Muuliza swali anasema kwamba nimepewa bahasha, mjukuu wako amekuja kuangalia Mama Rita, amekupa bahasha, ukachungulia kule ndani kuna 1000. Je, unatoa fungu la 10 katika ile ama utatoa kama sadaka? Tukijisikia kwamba hii nitatoa kama sadaka, wewe unatoa yote ama hapana, lakini unachokitoa kukipeleka kanisani, je, utakitoa kwa maana ya fungu la 10 ama hapana?
Ya, kuna hata hiyo swali nilikuwa nayo, hata mimi nilijiuliza wakati ingine. Nilipewa pesa na mtu fulani wa jamii, nikashindwa hizi pesa nitafanya namna gani, kwa sababu wanasema unapobarikiwa lazima utoe kiango upeleke kanisani. Nilijiuliza, lakini nilisikia tena mafundisho ingine, ila ambayo umebarikiwa, hata kama una kazi, hata kama una kazi ama uko na kazi yenye umepata, utatoa uende ukaambie Mungu shukrani Yesu, Mungu wangu nimepata. Hiyo ni shukurani, kwa sababu kama ufanyi kazi itakuwa ni shukurani yako, na kama unafanya kazi, hapo ndio sikuelewa, sikutaka kufuatilia, lakini nilijua ya kwamba kama ufanyi kazi na umepewa pesa, lazima utoe hapo aende uambie Mungu asante, asante Yesu, hii ndio umenibariki naye na hii ndio nitakutolea. Kama utaweza kusimamisha roho yako ndio itakwambia. Kama utasema kwamba nitaenda simame kwa fungu la kumi, utaweza roho yako Venye hiari yako ndio, yani ile kitu uko ndani yako. Ikikwambia wache nitoe kwa fungu la kumi utatoa. Ukisema wache nitoe kwa sadaka utatoa. Ni hivyo nilielewa mafunzo venye unaonanga tu watu wanajifunza katika hii laini.
Amen.
Asanteni, Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Kutoka Wichita Lois, na umefungua laini yako hapo. Swali letu limekaa katika ile bahasha. Mama kutoka Maryland amesema ukijisikia na kama nimefikiri ukijisikia katika ile zawadi, ukijisikia ukatoa fungu la kumi mule ni sawa. Ukijisikia kutoa kama part of it, kama sadaka ya shukurani ni sawa. Wewe unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ambavyo ninaelewa habari ya zaka, mbali na kwamba watumishi wa Mungu wanakula madhabahuni, fungu la kumi ni ile ambayo umeifanyia kazi ndio unatoa hilo fungu la kumi.
Mm-hmm.
Sasa utaniuliza kwamba je, kama haufanyi kazi, ukipewa, kwa mfano labda mtoto hajaanza kufanya kazi, yeye sasa kwa sababu anapewa, hata mke ambaye yupo nyumbani unapompa afanye kazi, lakini anazofanya kazi nyumbani kulea watoto na nini, hiyo nayo ni kazi. Kwa hiyo unapomgawia hiyo pesa anaitoa fungu la kumi, kwa sababu na yeye shughuli za nyumbani pia nazo ni mojawapo ya kazi. Alafu kama umepewa zawadi, sasa hiyo inatakiwa utoe sadaka ya shukurani, lakini kutegemea na vile ambavyo mtumishi wa Mungu Mama Malita amesema, Roho Mtakatifu atakavyo anavyokuongoza unaweza uitoe fungu la kumi, lakini kawaida ni unatoa shukurani, asante kwa zawadi hii Mungu ambayo amenipatia. Ndivyo ninavyoelewa katika uelewa wangu. Lakini ile habari ya nijaribu kujibu jibu la mtumishi wa Mungu Asnati, mimi sielewi Wakristo wanaonaje kwamba tunaishi ndio kwa neema ya Yesu, lakini Yesu Kristo alivyokuja alisema hakuja kutangua Torati, bali alikuja kuikamilisha. Fungu la kumi liko kwenye Malaki, toweni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Na pia kuna neno la Mungu linasema kwamba usiende mbele za Mungu mikono mitupu. Ukiwa huna, Mungu anakuona. Lakini hivi vya kusema kwamba tunaishi kwa neema, kazi ya Mungu haiwezi kwenda mbele kama neno la Mungu linasema msipowapeleka wataendaje? Na wasipoenda neno la Mungu litahubiriwa namna gani? Kwa sababu kwenda ni gharama. Hata wale wa zamani walikuwa wakitembea, wengine wakisafiri majini, kina Paulo walikosa hata vyakula huko melini, lakini Mungu kwa sababu aliona wanafanya kazi, Mungu aliwatetea. Kwa hiyo hiyo ya kusema kwamba hiyo yani huyo mtumishi wa Mungu aliyofundisha sawa, tunajifunza, lakini kuna wakati mwingine tuyasome maandiko ili tuweze kuelewa kwa kina na marefu, kwa sababu usipochunguza, usipokuwa na Roho Mtakatifu akakuongoza, maandiko lazima yathibitishwe kwa mara tatu. Haya maandiko matakatifu hayaandikwi kitabu kimoja. Ukitoka kitabu kingine utapata kitabu kingine, neno hilo hilo ambalo linakufundisha ili uelewe kwa kina. Mungu atusaidie. Amina.
Amen, amen, amen. Sana sana katika majibu yote mawili hayo. Mtumishi wa Mungu alikuwa analeta tu ile doctrine ambayo inazunguka ili tuweze kuichangia pamoja, tuweze kuona je, hawa wanaosema hivyo wako sawa ama hawako sawa. Na wazungumza ile part ambao wanasema kwamba fungu la kumi halipo tena, kama whether wako sawa ama hawako sawa. Na nafikiri umeweza kukaa vizuri katika kwamba Yesu alisema kwamba hajaja kubadilisha Torati. Umekaa vizuri katika hilo. Ninakuwa mtumishi wa Mungu Helena, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Mimi nataka nimjibu yule aliyesema tunaishi kwa neema, fungu la kumi haliko liko kwenye Agano la Kale. Kwanza unaambiwa Biblia uisome yote kwa macho mawili, usome Agano la Kale na Agano Jipya, vyote vinaenda sambamba. Tukiangalia katika kitabu cha Waibrania sura ya 7 inasema hivi,
Ipo fungu la 10 pale, kwa sababu tunamwona mtumishi wa Mungu Ibrahimu alitoa sehemu ya 10. Sasa hii iko kwenye Agano Jipya. Hata sura ya 6 Mathayo kama 35 alisema watu wauze vitu tuwapatie watu. Tunapowapa, yani tuuze vitu tuwapatie, tutoe sadaka, yani pasipo nondo kuharibika. Kwa hiyo utoaji uko pande zote. Wewe kama unataka, wanadaiwa hata walau watoe. Walau akipata mshahara anapewa fungu la 10, lakini mwenyewe anatakiwa atoe. Hata nikisoma maandiko tutaona walau wenyewe wanatakiwa watoe fungu la 10. Sasa fungu la 10 haliko eti mtu hajatoa fungu anaishi kwa neema. Hapana. Fungu la 10 ni popote unalitoa. Ukisoma Agano la Kale unaona Ibrahimu alitoa kwa Melkizedeki wakati alirudisha hizo nyara, alipowarudisha hao watu, akatoa hiyo sehemu ya 10. Alafu hapa napo tu nimeeleza huku kwenye Agano Jipya. Sasa mtu ambapo anasema sisi tunaishi, jidanganye, uishi kwa neema. Sasa ukija kupigika utajua mwenyewe, utarudi mbio bila kuambiwa na mtu. Fungu la 10 la muumini, mtu yoyote aliyokoka lazima atoe fungu la 10. Kuhusu hii ambako mtu umepewa na mtu, hiyo sijajua. Unajua tunatakiwa tuwe tunaenda na maandiko na maandiko watumishi wa Mungu, ndio mtu ataelewa, kwa sababu zawadi unaweza ukatoa kama sadaka, kwa sababu umepewa, hujafanyia kazi, kwa sababu linachoandikiwa watu fungu la 10, sehemu ya 10 ni yule aliyefanya kazi. Lakini kama hujafanya kazi, ninapoona kama hamna kwenye Biblia mtu aliyepokea aliyepewa zawadi. Kwa mfano mtu amenipa $100 tu kama sadaka yoyote ile ninapotaka, hiyo naona labda mtu anafanya kwa moyo wake anavyotaka. Sijajua watumishi, kwa sababu sijaona maandiko. Lakini kwenye fungu la 10, mwenzangu, usiseme tunaishi kwa neema. Usije ukamwambia mtu mwingine tunaishi kwa neema. Tusome maandiko tuweze kuelewa. Anzia sura ya 7 wa Ibrania, anza mstari wa kwanza pale. Ukisoma karibu haya utaona. Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana mtumishi wa Mungu kutoka pale Maryland, kwa jibu zuri kabisa hilo. Ninamuona dada Severa, karibu. Amen, amen, karibu.
Amin, amin. Mimi Severa kutoka Missouri, nilikuwa na kuna swali nilikuwa nauliza mtumishi wa Mungu Chaka Musa alifundisha Jumatatu mchana tarehe 11 mwezi wa 7. Katika mafundisho yake alisema kuna baraka Mungu hawezi kuachilia juu yako mpaka amekutenga na ndugu au kijiji. Ni kwa nini?
Amen. Sana sana kwa swali zuri hilo dada yangu Severa kutoka pale Missouri. Ninaomba ukae pending kidogo, tutakuja kwa sababu kuna swali hapa ambalo nataka nipate agano katika wale ambao wameweza kuyauliza hile swali la fungu la 10.
Amina.
Ninaenda pale Dallas. Mamangu Mama Show pale Dallas, Texas, tuko pamoja.
Ndio, tuko pamoja. Nilishukuru kuelewa tofauti ya fungu la kumi na sadaka ya shukrani.
Amen. Sana sana katika hilo. Tunakwenda Illinois, katikati ya nchi. Dada yangu Asnati, tuko pamoja.
Unajua, yani ambavyo hili jambo limekuwa linazungumzwa ni kwamba yani kumekuwa na vitisho kwenye utoaji, yani hiyo kulazimisha na nini, ndio unatakiwa utoe sadaka na not necessarily 10%. Actually kama unaweza unatoa zaidi, sio 10%, lakini hawa ambao walikuwa wanazungumza ya kwamba kulikuwa kuna vitisho na hizi huduma zimekuwa zinaendeshwa kwa kwamba unamwibia Mungu etc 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 and so forth. Na mimi tu nilikuwa najaribu kulileta ili kwa sababu ni discussion ambayo inaendelea na watumishi wakubwa tu ambao walikuwa wamejinadi kwa namna fulani nyakati fulani za nyuma. Sasa wanakwenda wanazungumza kwamba yale waliokuwa wamekuwa na hubiri muda mrefu yalikuwa hayana nafasi sasa hivi. Kwa hiyo hiyo tu ndio iliyosababisha nilileta hili jambo. Kwa hiyo sio kwa manufaa yangu mimi peke yangu, ni kwa manufaa ya wote wale ambao kila mtu anaweza kalichukulia anavyotaka.
Na tunawiwa vyovyote, kila mtu ana mapokeo tofauti. Kama unavyosema kutafsiri maandiko, kila mtu anatafsiri kivyake. Ni maandiko kwa ajili yetu sisi wote na yanazungumza kwa namna tofauti na sisi wote. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Najua labda mchungaji atataka kucomment hapo. Nikukaribishe dada Severa na kukumbuka. Karibu mchungaji.
Amen. Asante sana Brother Jerry. Nitachangia mambo mawili. La kwanza ni lile ukipewa bahasha na rafiki na ndugu na bibi, je, ulitolea fungu la kumi? Mchango wangu ni huu kwenye hilo. The more unajitahidi kuwa mwaminifu kwa Mungu, the more Mungu anaonekana kwako. Kwa hiyo fungu la kumi ni kwenye kila kitu ambacho unapewa, haijalishi kwamba unafanya umepewa ukiwa mshahara au si mshahara, lakini umepata fungu la kumi, ukikumbuka kumtolea Mungu ni vizuri. Ukitaka kumtolea katika mfumo wa sadaka pia ni vizuri, lakini ukiweza kutenga fungu la kumi kwa ajili ya Mungu, hiyo kwa chochote unachokipata, hicho ni kitu kizuri. In fact wengine wanaendaga mbali, hata wanapokuwa labda na budget labda ya vikao kama vya harusi, huwa wanawekaga hiyo 10% ya bajeti hii, hii ni mali ya Mungu, wanaambao wanakwenda mpaka hapo, which is okay. Nikija kwenye swala la dada Asnat, ni kweli mafundisho makubwa amekuwa akizungumzwa kucriticize fungu la kumi, na labda tu to be honest, ni Creflo Dollar amekuwa akizungumza hilo sana na limeleta changamoto kubwa. Sasa ni vizuri sana tujue kwamba unapokuwa mtumishi wa Mungu, umefundisha neno la Mungu kwa miaka karibu 30, alafu leo unakuja kusema kile ulichokuwa unasema sio sahihi, then unatuleta kwenye kuquestion kila kitu chako ambacho umetufundisha. Haishi tu pale moja kusema hili nilikuwa nafundisha wrong. Roho Mtakatifu alikuwa anakuguide, Roho Mtakatifu alikuwa anakuongoza, Roho Mtakatifu alikuwa anafanya vitu vyote juu yako kwa miaka 30. Wakati unapofika unakaribia kuondoka kwenye hii dunia, unatuambia kwamba hichi kitu kilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba inawezekana roho nyingine imemwingia mtumishi wa Mungu akajikuta ana criticize hicho kitu bila kuona mapana yake. Na amezungumza dada Helena hapo, fungu la kumi liko kwenye kitabu cha Waebrania na liko sehemu nyingi, na ni heshima, ni fahari. Basically fungu la kumi wanatoa Kristo wachanga, lakini kwa Mkristo ambaye amekomaa huwa hata afikiriage fungu la kumi, anafikiria 20% ya mapato yake, 30%. Ukienda kwa mtu kama Rick Warren, Rick Warren alireverse 90% anatoa kwa ajili ya Mungu, 10% anakeep kwa ajili yake. Na ukimwangalia Rick Warren, vitabu vyake vile ambavyo alivyoandika vikubwa, Purpose Driven Life na Purpose Driven Church, wanakwambia hivyo ni kati ya vitabu ambavyo ni best kwenye karne ya 20, vitabu ambavyo ni best kwenye hii karne ya 20 na 21. Wanasema hivyo vitabu vyake ni best. Katika vitabu best ambavyo vimeandikwa, hivyo ni vitabu ambavyo ni among the best books zilizoandikwa, na hela yake anakula mpaka atakwenda kaburini. Sasa hivi amekuwa mchungaji wa kwanza mkubwa kuliachia kanisa lake na kumkabidhi mtu, kusema mimi sana baki kama msharika. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu alireverse even ile principle, badala ya kutoa 10% yeye anatoa 90%, ana keep 10%. Lakini ukiangalia the way ambavyo Mungu anakwenda naye ni kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo niseme kwamba fungu la kumi ni mwanzo tu wa kutoa kwa mtoto mchanga kiroho, lakini kwa mtu aliyekomaa anafikiria 20%, 30%, 40% na kuendelea. Kwa hiyo fungu la kumi, ukistick kwenye fungu la kumi bado ni kitu kidogo sana. Unapata $100, unampa Mungu $10. Sasa hiyo utasema kweli ni kitu ambacho kinapaswa kikuumize moyo. Kwa hiyo niseme kwamba mafundisho yanayofundishwa na Creflo Dollar kuhusiana na fungu la kumi sio sahihi, na fungu la kumi hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tulipractice katika maisha yetu. Sasa hatulizungumzi kama kwamba lazima utoe, hapana. Tunakwambia Biblia inakwambia utoe fungu la kumi, lakini bado choice unayo wewe ya kutoa au ya kutokutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana baba mchungaji kwa changizo zuri hilo. Na kwa sababu nilikuwa nimeshapata handshake kutoka kwa wauliza swali yaliyopita, sitarudi tena pale, lakini nitafanya kitu kimoja, nitaenda Missouri. Dadangu Severa, swali lako tumeweza kulisikia, lakini vile vile muda umetupiga kirungu. Je, is it okay ili uweze kupata jibu lako vizuri kabisa kwa ufasaha na kwa nafasi, tukianza na hili swali katika kipindi kinachofuata cha maswali na majibu?
Nipo sawa Kajeri.
Amen. Sana sana katika hilo. Basi kwa sababu ya muda, naomba ulikuwa unataka kuongeza kitu dada Severa?
Hapana, nimesema amina.
Amen. Sana sana. Basi kwa sababu ya muda, naomba nitie nukta kwa siku ya leo. Ni kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kupata nafasi ya kushiriki pamoja mwanzo mpaka mwisho, zaidi ya watu 65 katika laini yetu hii ya Bible Study. Dawati inachukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao walipata nafasi ya kuuliza maswali kwa siku ya leo, tukiongozwa na mtumishi wa Mungu Mama Jean Wivini kutoka pale Dallas, Texas, katika swali lake lile la Mkristo ni nani, pamoja na yule ambaye alituletea swali la nyongeza. Alikuwa swali la kwanza hilo. Dada la pili alitoka kwa mke wangu Nissan kutoka pale Florida, ilikuwa ni swali la ubatizo na ubarikio. Na Juliana ilo swali vile vile kuhusu ubatizo. Mama Show kutoka pale Dallas, Texas, pamoja na Dallas Nati walikuwa na maswali kuhusiana na fungu la 10. Tumeweka kapuni kwa siku leo, niseme swali moja. Tunashukuru wote ambao wamepata nafasi ya kuchangia. Brother Mangesho, mchungaji Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma, dada Georgina kutoka pale Maryland, dada Sofia kutoka pale Florida, Bishop Mgwamba kutoka pale Houston, Texas, dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas, mtumishi wa Mungu Mwalimu Messi Lazaro kutoka Maryland, mtumishi wa Mungu Brother Allen Mfuru kutoka pale Houston, Texas, na wengine ambao walikuja kurudia kuchangia katika maswali ya siku ya leo, na ngine ambaye sijamtaja ama Marita Amara na dada Helena wote kutoka pale Maryland. Tumeshukuru na tunatambua uwepo wa walimu 6 na wachungaji 4 na bishop mmoja kwa siku ya leo. Walimu wangu Mama Happy kutoka pale Dallas, Texas, Mama Jeannie Wivini kutoka Dallas vile, Mwalimu Sofia kutoka pale Florida, Minister Esther Nasua, mama mchungaji huyu kutoka pale Dallas, Texas, Minister Jessica Kataria kutoka pale Dallas, Texas, mtumishi wa Mungu Mwalimu Olivia Andrew kutoka pale New Jersey, mchungaji wa jina Jerry Bashu kutoka pale Houston, Texas vile vile, mchungaji Mwasambungu kutoka pale Dallas, Texas, mchungaji Mengesha nishamtaja, na kutoka pale Columbus, Ohio tumekuona na kutambua mtumishi wa Mungu mchungaji Grace kutoka pale Columbus, Texas. Na mwisho ulimsikia alikuwa ni mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, ambaye namrudisha tena kwa hivi sasa, atatuanisha kipindi kwa sala jioni. Karibu sana mchungaji Nasua.
Amen. Basi nirudi nishukuru dawati zima la Bible Study chini ya mtumishi wa Mungu Dada Prisca Mungai-Mshana, wewe mwenyewe Brother Jerry, Sister Hilda na Brother Jim kwa kazi kubwa kabisa mnaifanya. Mungu awabariki sana sana.